Mbeya. Tunawapenda sana, tunawashukuru sana.
Okay, ladies and gentlemen, welcome to my YouTube channel once again. Here MIKEANN'S REACTION, guys. People from Tanzania, opposition leader Tundu Lissu, the team were very happy yesterday to see that Tundu Lissu huenda akaachiliwa huru na huenda akawa yeye ndio mshindi wa kesi yake. So what the way people from Tanzania were happy to see that Tundu Lissu maybe anaweza win and chance ziko high, yeye huenda akawa yeye ndio mshindi wa kesi. Watch, then I will come for more reaction. But remember to give this video a support of subscribing, like and even comment on my video.
Hebu tufumbe macho sisi wote tulioko hapa, tufikirie kwamba Dar es Salaam hii tumeamka hakuna mtu yoyote. Hizo barabara zina maana gani kama hakuna watu hapa? Hizo barabara mtajengea miti itembee hapa? Kama hakuna watu hapa, hivyo vituo vya mafuta vina maana gani? Kama hakuna watu, hivyo vituo vya polisi wataenda nzi humo? Kama hakuna watu, chochote unachoita duniani hapa kipo kwa ajili ya watu, sio watu kwa ajili ya hicho kitu. Ndio maana sisi tunasisitiza kwamba serikali dhalimu hii ituambie ni watu wangapi waliouawa na watu wachukuliwe hatua, na hilo hatutarudi nyuma. Katika hilo hatutarudi nyuma, tutapush popote kuhakikisha hilo jambo hatua zinachukuliwa. Sasa kumekuwepo na upotoshaji wa Bwana Mwigulu Nchemba, na hili niliweke vizuri sana kwa mara ya mwanzo na mwisho, hatutalizungumza tena, kwamba kuna watu si wamelipwa, si walilipwa, si kuna vijana si walikuwa na bilioni 5, si kule, vitu vya ajabu sana, kwamba sijui kuna mataifa ya nje yanatuonea wivu ndio yalichochea fujo. Mataifa ya nje, Mwigulu, ndio yanawatuma muibe uchaguzi. Mataifa ya nje ndio yanawatuma mteke watu. Hayo mataifa ya nje, kwa sababu Watanzania wamelalamika kuhusu utekaji, Watanzania hawataki wizi wa uchaguzi, na hayo ndio yaliyosababisha haya mambo. Leo mko kwenye state of denial. Mtu mstaarabu ni kuaccept kwamba kuna tatizo limetokea na ulitibu hilo tatizo. Unapokaa kwenye denial, watu mmeua watu, bado unasema kuna mataifa ya nje yamechochea sijui watu kuandamana. Hayo mataifa ndio yaliiba uchaguzi wa 2024. Hayo mataifa ndio yameiba uchaguzi. Mnajiwekea kura za aibu ambazo hata ni aibu hata kwa wewe mwenyewe uliyepewa hizo kura, unapaswa kuona aibu. Mwaka 2010 turnout, watu waliojitokeza kwenda kupiga kura asilimia 42. Mwaka 2015 ambao uchaguzi ulikuwa na mvuto na ushindani wa hali ya juu, Lowassa na Magufuli, asilimia 61. Mwaka 2020 Magufuli na Lissu, uchaguzi ulikuwa na mvuto, turnout asilimia 47. Leo uchaguzi wa Samia na NLD, turnout ya asilimia 88. Tumekuwa laughing stock ya dunia, kichekesho duniani. Kila TV inatutangaza kwamba mtu anapata asilimia 98, haijawahi kutokea. Wapiga kura waliojiandikisha ni milioni 37, lakini kwa Samia wamejitokeza kupiga kura milioni 31. Haijawahi kutokea hiyo kitu duniani.
Ni miujiza. Sasa mambo haya ndiyo yanayochochea chuki. Tunataka hatua za haraka zichukuliwe kuepusha nchi hii kuingia kwenye matatizo. Hatua za haraka zichukuliwe za kuhakikisha walioua watu wanachukuliwa hatua, wasishift blame. Watu walioagiza watu kupigwa risasi wachukuliwe hatua. Chama chetu kifunguliwe, hizi kesi za kisiasa ziondolewe hapa, tufanye shughuli zetu za kisiasa, kwa sababu hatutaacha. Kwa hiyo kupita huko kusema sisi tuna uranium, sisi tuna bandari. Bandari gani? Bandari si wamekabidhiwa Waarabu hapa? Kijana naye lala njaa hapa, hiyo bandari inamfaidi nini? Hayo madini mnayosema tuna madini, watu hawana hata maji ya kunywa hapa Dar es Salaam, miaka 64 baada ya uhuru, maji ya kunywa, taifa la tatu kwa kuwa na vyanzo vingi vya maji, watu hawana maji. Tunazungumza maji. Hizi ndio demand za Watanzania. Sasa ni vizuri tukawaambia watu Watanzania sio wajinga. Watanzania wanajua nyie ndio mmeingiza nchi hii kwenye matatizo haya kwa kuteka watu, kwa kuiba rasilimali za nchi, kwa kuiba uchaguzi, kwa kuumiza watu na kuonea watu na kutengeneza impunity. Hakuna taifa la nje lolote iliyochochea hayo. Ni nyie mnaochochea watu. Na ni vyema mkashusha kiburi, kwa sababu this country won't be the same again. Hamwezi kuirudisha kwenye minyororo hiyo mliokuwa mmeifunga. Watanzania wamekataa. Wamewaambia hawataki kuwa watumwa wenu. Kwa hilo lilikuwa ni muhimu sana tuliseme. Mambo mengine tutayazungumza baada ya kikao cha kamati kuu, lakini msikubali, Watanzania msikubali upotoshwaji wa makusudi anaofanya Mwigulu tena na tena kwa kurudia. Wajiulize, wako madarakani kihalali? Nani aliyewapigia kura? Na hilo ndio swala la muhimu ambalo Watanzania wanataka sasa litatuliwe, wapate nafasi ya wao kuamua nani awe kiongozi wao kwa kura zao. Na hapa hatuzungumzi kwamba ni lazima iwe Chadema. Hapana, kuwe na mfumo huru. Watanzania wakiamua ni CCM waamue wao, wakiamua ni Chadema waamue wao, wakiamua ni NLD waamue wao. Watanzania hawataki tena uchaguzi wa nchi hii kuamuliwa na watu wamekaa ofisini wanapika. Hebu fikiria kama nchi nzima watumishi wa umma wameshirikishwa kuforge kinachoitwa matokeo. Unajenga culture ya watumishi wa umma kufanya forgery. Kesho huyo mwalimu anayesimamia chaki akikwambia chaki hazipo wakati zipo, utamdhibiti vipi? Wakati wewe umemfundisha kuforge matokeo ya kufanya uwe rais, uwe mbunge, uwe diwani. Huyo nesi, huyo mtendaji wa kata akikuletea takwimu za uongo ili serikali ipeleke pesa zaidi na yeye aibe, utamzuiaje? Kwa sababu mazingira mliosababisha nyie ndio mnajenga culture ya kufundisha watumishi wa umma kufanya forgery, kuiba na kukifanya hicho kitu kiwe halali, kitu ambacho sio halali. Kwa hiyo nimetaka niyaseme hayo. Siko tayari. Hilo nasema mbele ya Mungu na mbele yenu. Namna pekee ya haya mambo kuisha ni kwa huyo anayetukosea kutambua kwanza, kuwa na conscience kwamba nakosea watu, lakini mabavu yake yana mwisho. Wala usitishike, utajidanganya leo, watoto wako watalindwa leo. Mwangalie Saddam Hussein, mwangalie Muammar Gaddafi. Kuna watu waliiba hela za nchi zao kuliko Muammar Gaddafi. Walifungua vituo vya mafuta, oil Libya ilikuwa kila nchi. Walifungua mpaka mahoteli hapa ile hoteli tulikuwa tunafanyia vikao sana kamati kuu, Bahari Beach, ni hoteli ya Muammar Gaddafi na vijana wake. Walikuwa wanaenda kule Serengeti, Ngorongoro kule, wanachukua hoteli inaitwa, ndio ile hoteli waliwaiga kwenda mawaziri wakaambiwa hamruhusiwi kuingia hapa. Inaitwa Grumeti. Iko Tanzania lakini haiko Tanzania. Hivi mnajua hata humu polini kuna sehemu inaitwa njia ya mzungu Serengeti. Yaani Mtanzania ukiwa unapita pale unalipa kwa kupita kwenye njia hii ndani ya pori la nchi yetu. Kwa hiyo Grumeti ilikuwa uruhusi, walikuwa wanachukua ile hoteli yote, wanalala mle, wanaagiza wasanii kutoka Ulaya wakubwa wakubwa, wanawalipa labda bilioni 3 milioni ngapi, wanakuja kufanya anasa. Where are they? They've gone. They are gone. Hakuna. Sisi hatutakubali. Na wala tukisema hivi, sio mtu asiseme kwamba sisi sio watu tunaotaka majadiliano, sio.
Kuna watu wameomba majadiliano kwenye nchi kuliko Chadema. We were the first tangu zama za Magufuli kuambia tunaenda njia mbaya. Mkishafika huko mtashindwa kurudi. Tuokoe hii gari kabla haijadumbukia mtoni. Wakasema na iende mtoni. Sasa gari iko mtoni, wanatuambia Chadema tuitoe humo. Nyie mko tayari kwa ujinga huo? Tena wanataka tuitoe mtoni kwa blackmail, kwa vitisho. Tunaishi kama wakimbizi, tunatembea kwenye nchi, polisi wako nyuma yetu kila wakati. Wasira alikuwa na mikutano kama hii, kama huu tunaofanya humu ndani. Naona polisi pale. Juzi simlimsikia ananizungumzia. Anazungumza huku anasinzia. Kwa muda wote Wasira akiwa anazungumza, yule msaidizi wake anamshtua hivi. Anaweza kuwa anazungumza mara usingizi ukampitia pale. Na kweli yule mzee ni wa kushindana na mimi kweli. Hii valve 24 mzee. LC 300 ndio toleo jipya la saizi la siasa. Uongo kweli? Huu moto wa kuotea mbali. Ndio maana wimbo kila mtu anaimba heche heche, wakikodi vibaraka heche heche heche. Nini? Tulieni. Ndio kwanza tunaanza. Uongo kweli? Ndio rasha rasha hii. Bado hata mvua ya mawe haijanyesha. Na yupo mwenyewe tunayemwandalia njia hii. Mbeba maono aliyepigwa risasi 16 na Mungu amemsimamisha. Kwa hiyo msiogope. Tukikamatwa songeni mbele. Kuna kupiga magoti hapa. Na tutashinda. Na ni muhimu wakaleta suluhu kabla ya watu kushinda kwa njia ambazo wakishinda zitaleta maumivu. Leteni suluhu mapema. Suluhu ni kurudi nyuma. When you are lost, ukiwa umepotea, umepanda gari inaenda Magu, wakati wewe unaenda Sengerema, akili timamu inakwambia using'ang'anie, eti unaona aibu. Shuka, panda gari inayoenda Sengerema kule unakoenda. Ndio akili timamu. Hata kama umekaribia kule Kinango, unakaribia kuingia Magu, shuka, panda gari unakokwenda. Ndio ushauri wangu kila siku. Speed is useless kama umepotea njia. Umepotea njia, unaongeza mwendo, unapotea zaidi. Kwa ndugu zangu, nimetaka niwaambie kwamba mambo yanayotokea hayatokei kwa bahati mbaya, yanatokea kwa sababu watu waliamua hatua kwa hatua kubaka na kuiba hata kile kidogo tunachopewa na katiba mbovu hii. Hata kile kidogo. Katiba hii ibara ya 8 inasema hako kadogo tu tunakopewa na hii katiba pamoja na ubovu wake. Inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii. Na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Serikali itapata mamlaka na madaraka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Kutoka kwenye kura waliamua wakaiba. Na hata wananchi waliposema jamani, mnaiba haki ya kuwawekeni nyie, wakawaua wananchi. Walidhamiria. Sasa ndugu zangu wana Chadema, tuna mambo mawili makubwa na hili jingine ni la tatu. Kwanza nataka niwahakikishie hakuna mwanachama yetu yeyote aliyekamatwa ambaye chama chetu hakitamtetea. Hilo nendeni nyumbani mkiwa na imani na amani. Nimezungumza na mwanasheria mkuu wa chama, nimezungumza na katibu mkuu, na msimamo wa kamati kuu ya chama chetu ni kuhakikisha kila mwanachama aliyekamatwa anapata uwakilishi unaostahili. Tutaandika kila sehemu. Sasa hivi tuko makini sana. Hatutalia humu ndani kimya kimya. Yaani unajua zamani tulikuwa tunaumizwa humu, kilio kinaishia humu ndani.
Kama Chagurani hapa, si hapa ni kwako bana, alafu una mke wako mnaishi humu, unamkata na panga, alafu anaogopa eti akitoka nje hapo itakuwa aibu. Mama zangu, lia nje, majirani wakusaidie, usife kimya kimya ndani. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hakuna kilio chochote kitaishia humu. Sasa hivi wakikamata watu tunapiga kelele kila sehemu, UN, UNHCR, wapi, Amnesty. Haya yote ya kukamata watu yameishaenda kote duniani, kote. Tumeshawaambia, wameshashtaki watu wetu 61. Na juzi nimeona wanalialia, oh sijui nimewauliza swali, nyie mnawaambia watu kwamba waje Afcon, alafu mnasema kuna ugaidi. Sasa hiyo Afcon yao wanaokuja watakuwa salama kiasi gani? Oh, haya mambo hayaingiliani na michezo. Hayaingiliani na michezo vipi? Sisi kote tutasema. Tunaelewana? Wawekezaji tutawaambia serikali dhalimu imesema hivi. Dunia yote ijue. Kwa sababu mambo hayawezi kuwa kimya kimya humu ndani. Kwamba hawa wanachafua nchi. Yaani wewe unayekamata watu huchafui nchi. Sisi tunayesema umekamata watu ndio tunachafua nchi. Hiyo ni akili ya wapi hiyo? Mamangu, inaeleweka hiyo? Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa nataka niwaambie wanachama wetu wote, mimi nilikuwa Butimba juzi, nimewaona, tutawasaidia kwa kile tunachoweza na tutawatetea kwa mawakili kusimamia, na mawakili wetu wote wakubwa watakuwa kwenye hizo kesi.
Nimekwenda jela kumsalimu, kaniambia neno hili: hata kama wataninyonga, msiache kupigania mabadiliko katika nchi yetu, niko tayari kunyongwa. Na nawaonya, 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 sitahitaji vikao vya gizani. Wacha waninyonge kama waninyonga, mimi nimeshakufa siku nyingi. Sasa nyie watu wa Tandale, sura hii ya timu hii ya uchaguzi, kuna uchaguzi hapa? Mlifanya uchaguzi wa serikali za mtaa hapa? Walibandika watu wanavyotaka. Sasa huu uchaguzi tunasema hivi, no reforms no election. Polisi sikilizeni. Tunaposema no reforms no election, hatususi uchaguzi, hatuziri uchaguzi. Tutahamasisha watu kuelewa tunachokisema, kupinga sheria kandamizi. Tutaita maandamano makubwa ya amani katika siku zinazokuja kukataa hali hii ya kisiasa. Sasa mheshimiwa, mbona watu ni waoga? Itakuwaje? Twendeni mpaka mwisho wa mwanzo wa bahari, tukose njia, Mungu ataonesha njia. Twendeni mpaka mwanzo wa bahari. Mimi sina wasiwasi na mabadiliko ya nchi, sina wasiwasi. Wasiwasi nilionao ni watu wakikata tamaa. Kama hatukati tamaa, hata kama tunaita mkutano, tunakutana watu 10, tunaongea, tunaelewana, twendeni mpaka mwanzo wa bahari. Twendeni pole pole. Tukichoka apokee kijiti mtu mwingine akimbize nyimbo mbio. Tukichoka, hiko siku tutafika katika mafanikio. Ni heri kama uko hapa mwana CCM, ni heri ukachagua mateso pamoja na haki kuliko starehe pamoja na dhulma, kwa sababu dhulma itafika mwisho. Kazi ya kupigania haki ni kazi ya Mungu. Msichoke nyie Dar es Salaam, nyie mkiamua kesho nchi hii kubadilika, mkaingia watu 100,000 barabarani, hawa watu hawafanyi kitu chochote. Polisi nchi hii wafike 44,000 wote nchi hii wote. Ili kila polisi amkabili mtu mmoja, inatakiwa achukue polisi wote nchi nzima. Kwa nini tukiandamana maandamano yetu hayapati heshima? Ni kwa sababu moja tu, tunaandamana wachache. Ukiweka watu 20,000 barabarani, hawa watu kesho wanaita kikao. Nakwambia wanaita kikao.
Okay, welcome back. Hope you have subscribed, like and even comment, because sometimes you watch my video but you forget to support this work. So that this work can grow, it needs your support. Subscribe, like and even comment on my YouTube channel, MIKEANN'S Reaction. Guys, from my friend from Tanzania, hope you will watch this video and it will make you happy with a good news that I want to react on it. The opposition leader Tundu Lissu was being arrested 150 days zimekamilika akiwa ndani, 55, 155 days, na huenda ikawa kwamba yeye ndiye mshindi wa rufaa ambaye alikuwa amekata, kwa sababu kuna tetezi ambazo zinajitokeza ya kwamba chama chake cha Chadema walikuwa wanashangilia sana kutokana na huenda akaachiliwa huru. Mtu anaweza kuwa pale maybe anatazama hii video na ajui Tundu Lissu alifanya nini na ndiposa akaweza kukamatwa na kutiwa mbaroni hadi kura zilizopigwa za choosing the president in Tanzania, Tundu Lissu alikuwa ndani, but Samia akaona ya kwamba is a good time amwachilie Tundu Lissu, lakini intelligence wa Tundu Lissu wakamwambia ya kwamba usijaribu kutoka kwa sababu Samia anataka kutumia hii fursa, wewe utoke, furugu zianze, kisha ukamatwe tena kwa kizingizio ya kwamba umeanzisha furugu. Then Tundu Lissu akasalia korokoroni, na chanzo kuu cha yeye kukamatwa kulikuwa na utetezi ambao ulikuwa unajitokeza ya kwamba the Blackstone. This Blackstone, someone maybe anaweza uliza what is the meaning of this Blackstone? Haya ni madini ambayo yalikuwa yamepatikana na ikawa inasemekana kwamba hayo madini yanakuwa manufaa ama yanasaidia watu wa Tanzania, but kulingana na government wakasema ya kwamba watajinyongea hayo madini. So fighting between Tundu Lissu and Samia is all about how to bring those things in the country. So ilipofanyika hivyo, Tundu Lissu akaona ya kwamba anapigania haki ya wanyonge, haki ya watu wasiojiweza. Ikasemekana ya kwamba amekosa, na I remember very well Tundu Lissu alikuwa akapigwa marisasi takriban risasi 7, lakini hakuweza kuaga dunia. So naweza sema kwamba that guy was a strong and fighter mwenye anatazamia sana kuleta usalama kwenye nchi yake na kuleta mabadiliko kwenye nchi yake, because wengine walikuwa wanauliza if Tanzania iko na uhuru, but wanasema ya kwamba Tanzania bado haijapata uhuru, bado ukoloni mamboleo yanaendelea. So that's why wanasema ya kwamba they were ready to make sure that kiongozi wao ametoka ndani, na kiongozi wao nani? Tundu Lissu.
Sahani mimi kula nyama.
So guys, kulingana na venye mambo yanaendelea ni kwamba, so guys, hivyo ndivyo mambo yalivyo kule Tanzania, na wanasema ya kwamba is a high time wafate kile ambacho yapaswa kifanyike kule Tanzania, kwa sababu wanasema ya kwamba wapo tayari kufanya
Anzisha tu.
Yeah. Wapo tayari kufata Chadema ama kufatana na Tundu Lissu, chochote ambacho watasema watakifata, na au wanasema ya kwamba wanahitaji kiongozi wao, na kiongozi wao sio mwingine bali ni Tundu Lissu. So guys, uliona hata kuna video niliwaekea ya kuonyesha jinsi mke wa Tundu Lissu anamkashifu Samia akimwambia kwamba yeye ni mkatili, anafanya dhuluma kwa mumewe. Na hizo video pia watu wakawa wanasema kwamba ni kweli, kwa sababu hakumtendea haki kumfanyia dhuluma isiyokuwa na msingi ama isiyokuwa na ukweli wowote ule. So guys, ikiwa tunanitazama kwa mara yako na ya kwanza, naomba tu uweza kunipa support yako, kuweza kulike, kuweza kusubscribe na uweza pia comment kwenye video, kisha itakuwa ya baraka sana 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 kwa support yenu each and every time. By the way, kufika mahali ambapo tumefika pia, I can say may God bless you so much for your great support.